Bwana, karibu sana mtazamaji wa Simba Fans TV popote pale ulipo. Leo ni siku adhim, siku kubwa, siku ya Jumatatu ambayo tupo mtaani kuzungumza na wanasimba kuhusiana na yale ambayo yaliyojitokeza siku ya Jumamosi pale katika dimba la Benjamin William Mkapa, ambapo Simba Sports Club walifanikiwa kufuzu hatua ya robo fainali kunako ligi ya mabingwa barani Afrika mara baada ya kuichapa Jwaneng Galaxy kutoka pale Botswana bao 6-0. Ni rekodi nyingine ambayo wameiweka kwa kufunga mabao mengi kweli kweli, ukiachana na msimu uliopita ambapo walifanikiwa kuichapa Horoya kutoka pale nchini Guinea bao 7-0. Huu ni mwendelezo mzuri wa Simba Sports Club, na pia ushindi huu umeifanya Tanzania kuweza kuingiza timu mbili kunako hatua hiyo ya robo fainali, na ikiwa ni nchi pekee kufanya hivyo katika msimu huu wa mashindano 2023-24. Niko na Uchebe Online kuzungumza mawili matatu kuhusiana na mchezo huo, yale yaliyojitokeza, lakini yeye mwenyewe anaionaje Simba yake. Wana Uchebe, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kunifikisha mpaka leo hii, na pia namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuniwezesha kuiona Simba kwa msimu huu inaingia robo fainali mara nne kwa miaka minne, na ukiangalia na tumepata shirikisho ya robo fainali mwaka mmoja, ukijumlisha hii miaka 7 ya ufadhili wa Mo Dewji ni miaka minne, miaka mitano, minne ya klabu bingwa na mmoja ya shirikisho, na maana miaka miwili hatukwenda robo fainali. Kwa hiyo mimi nashukuru kwanza kwa hilo, lakini pia naishukuru Simba yangu kwa kunipa raha ndani ya hii miaka 7 ya hivi karibuni.
Yes, bana, umejaribu kumzungumzia ambaye ni tajiri ama mwekezaji wa Simba Sports Club Mohamed Dewji. Mara baada ya mchezo alitoa bonus ya kiasi cha shilingi milioni 100 kwa wachezaji. Aina ya changamoto hizi ambazo anazozitoa bonus na mambo mengine yanachangia kiasi gani ushindi wa Simba Sports Club ama maendeleo ya Simba?
Mo Dewji amejitolea kwa moyo mmoja kuisaidia Simba Sports Club kwa sababu yeye pia ni mwanachama wa Simba. Unajua, unapopata mtu ambaye ana fedha zake lakini ni mwanachama na kinamuuma kile kitu ambacho anakisaidia, basi huwa anakisaidia kwa moyo mmoja. Sio mechi ya juzi tu, Mo Dewji ameshaisaidia Simba mambo mengi, lakini mechi ya juzi alitoa hamasa kubwa. Kwa sababu gani? Unajua Tanzania ina wapinzani Simba na Yanga. Mara hii mwenzetu alitangulia, sisi tulichelewa. Kwa hiyo alikuwa anataka Simba yake iingie robo fainali kibabe. Yaani unajua kabla Simba kumfunga Jwaneng Galaxy goli 6, kuna maneno mengi yalizungumzwa hapa. Watu wakawa wanasema sisi katika timu zote zilizoingia robo fainali ndio timu tulioshinda magoli mengi. Umeona hakuna timu ambayo iliyoshinda magoli 9 zaidi ya sisi. Yanga walikuwa wanajinapa. Kwa hiyo Mo kile kikaa kinamuuma. Kwa hiyo alitoa ile bonus ili Simba ingie robo fainali, sio kwa kuingia robo fainali tu, ingie robo fainali kibabe. Ndio maana akatoa ile bonus ya milioni 150. Kwa hiyo tumeiona bonus ya hela imefanya kazi. Ndio timu pekee Simba inaingia robo fainali ikiwa na magoli mengi, ndio timu pekee iliyoingia robo fainali ikiwa imefungwa magoli machache, ndio timu pekee iliyoingia robo fainali ikiwa imeshinda magoli mengi katika mchezo mmoja. Kwa hiyo zile kelele zote hapa katikati tumezifuta. Hii ni kwa sababu ya Mo Dewji, hii ni kwa sababu ya milioni 150. Kwa hiyo siku zote tajiri huwa anaona wivu, anaona mimi kupitwa na maskini ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo ndio maana Mo Dewji akatoa ile hela na wachezaji wakaifanyia kazi. Na siku ile kila mchezaji alifanya kazi, kila mchezaji aliona thamani ya Simba, kila mchezaji aliona ubora wa Simba. Hata yule Chama ulimuona, ndiyo Chama ambaye huyu tunamfahamu kila siku. Hata Benchika ulimuona, unamuona kabisa ni kocha ambaye anaipambania klabu ya Simba. Ukimuona Inonga, ukimuona Che Malone Fondoh, ulikuwa unawaona ni mabeki ambao hawataki waruhusu goli la aina lolote lifungwe. Ukimuona Shabalala, ukimuona Fabrice Luamba Ngoma, ukija ukimuona kiungo bora barani Afrika kwa saizi Babacar Sarr, umeona mwenye pasi nyingi sana mpaka michezo aliyocheza ya klabu bingwa, ukimwangalia hesabu za pasi zake alizotoa yeye kama yeye, nimezihesabu zinafika pasi 250. Katika pasi 250, 240 ndio zimefika, pasi 10 ndio zimepotea. Kwa hiyo unamwangalia ndio kiungo ambaye amepiga pasi nyingi sana katika viungo wote wanaocheza namba 6. Kwa hiyo Mo Dewji ni mtu ambaye wana Simba hatuna budi kumwombea kheri.
Mwenyezi Mungu amfanyie wepesi katika biashara zake, lakini pia hatuna budi kumwombea kheri katika maisha yake, aishi maisha marefu, lakini pia apate afya njema.
Yes, bana, katika hili kuna baadhi ya wadau wa soka ama mashabiki, aidha wapo kwa upande wa Simba ama sio upande wa Simba. Baadhi yao wamekuwa wakimuona Mohamed Dewji kama kuna mambo mengi nje ya klabu ambayo amekuwa akiyafanya ambayo kwa namna moja ama nyingine hayana taswira nzuri kwa Simba Sports Club. Nyinyi kama wana Simba mnachukuliaje mazungumzo haya au vitu vinafanywa na watu wa design hii?
Unajua kuna watu wengine hawapendelei mema Simba, kwa hiyo kuna maneno wanakwenda kuyatengeneza. Kwa hiyo kama sisi mashabiki wa Simba ambao tunaijua Simba yetu, tunatakiwa maneno kama haya yanayozungumza tuachane nayo. Ukienda maneno ambayo yanazungumzwa yanakuwa yanaenda kuiangusha Simba, na maneno haya yanakuja yanatengenezwa wakati Simba ina lengo lake la kwenda kucheza mechi pengine ngumu, utakuja kuona maneno yanaanza kupenyezwa. Kwa hiyo lakini sisi ni mashabiki ambao tuna ubora, ni mashabiki ambao tushapewa tunzo, lakini pia timu yetu inajua. Kwa hiyo haya maneno mimi nasema ni maneno ambayo yamepita, lakini hayatusaidii chochote Simba Sports Club, na tumefanya vizuri. Kwa hiyo haina haja ya kuyasikiza maneno kama hayo.
Yes, na unaambia nini sasa mashabiki wa Simba Sports Club ambao wamekuwa wakibebwa na huu upepo wa maneno kama hayo yanazungumzwa kwa mwekezaji Mohamed Dewji?
Mimi nawaambia tu wawe na weledi na wao wawe wanaifuatilia Simba yao. Kama sisi kina Uchebe, umeona, na baadhi ya mashabiki umeona ambao tunaifuatilia Simba. Unajua jambo lolote ushaifuatilia, hata ukisikia nini basi wewe unaweza kuwapuza. Hata wewe katika familia yako, kama unaifuatilia familia yako, mtu akakwambia mwanao anavuta bangi, mwanao sijui mwizi, kama unaifuatilia familia yako vizuri, basi yale maneno kama ni ya uongo unaanza kuyapuza. Wewe ukasema mimi mwanangu hawezi kufanya mambo kama hayo, kwa sababu ukiamka unaiangalia familia yako, unaifuatilia familia yako, imelalaje, imekula vipi, mwanao kaenda shule, mwanangu karudi, kafika shule, kaandika. Kwa hiyo sisi binadamu huwa muda mwingine huwa hatupendani. Mtu anaweza kukuchomekea maneno ili mwanze kuvurugana. Kwa hiyo mimi nawaambia tu wana Simba waweze kuifuatilia Simba yao A mpaka to Z. Ukishaifuatilia Simba, utakaposikia maneno ya aina yoyote, umeona, unaweza ukayapuuza. Lakini kama sio mfuatiliaji wa klabu ya Simba, neno lolote tuweza kuambiwa na ikawa ukawa unaanza kuropoka. Kwa hiyo mimi nasema tu mashabiki ambao hawaifuatilii Simba yao kiundani wanatakiwa wabadilike. Na ndio mara nyingi sana hao mashabiki ambao hawaifuatilii Simba wakisikia maneno ambayo ya kuzusha ndio wanaanza kutugasi sisi mashabiki ambao tunaifuatilia Simba. Huwa tunajitahidi sana kuwapoza huku maeneo ya nyumbani, lakini sisi kama tunaifuatilia Simba yetu huwezi kusikia tunaropoka. Sisi kipindi cha katikati hapa Chama walikuwa na uongozi, umeona kuna mashabiki ikawa wanapayuka, Chama aondoke, Chama sijui vipi, lakini sisi ikawa tunawapoza. Leo hii wale wale mashabiki wanaopiga kelele jana wamekuja, juzi wamekuja, wanakuja kumuomba msamaha Chama, Clatous Chama. Huwa tunawaambia msimalize maneno, msisikilize maneno ya kimashabiki maneno. Simba inafanya kazi kubwa kwa taifa hili. Simba inafanya kazi kubwa kuitangaza taifa hili. Leo hii ndugu yangu nikwambie, Simba tumeingia robo kwa wastani. Yaani ukimwangalia Wydad Casablanca zilikuwa ni timu 4. Leo Wydad Casablanca ameshindwa pumzi, hajaenda robo miaka hii ya karibuni. Haijawahi kutokea. Lakini hebu angalia Simba mfululizo anaenda robo. Yaani yeye kashajitengenezea wastani wa kuweza kufika robo. Kwa hiyo siku Simba anapotoka hapa robo kwenda nusu fainali, basi ujue anaenda kusimama fainali na kwenda kulichukua kombe. Hii hatua ya robo fainali huwezi tu kubahatisha. Timu ngapi zimewekeza? Angalia Piramidi imewekeza kuliko hata Simba. Leo hajaenda nusu fainali, robo fainali. Angalia FAR Rabat wamewekeza kuliko Simba, leo hajaenda robo fainali. Muangalie Raja Casablanca mwaka juzi, mwaka jana sijui alitufunga hapa, kaenda mpaka nusu fainali, lakini mara hata makundi hajagusa. Kwa hiyo hizi hakuwepo kabisa kwenye makundi.
Hakuwepo kabisa kwenye.
Kwa hiyo wastani wa robo fainali, mtu anakuja anaanza kuponda robo robo robo. Je, tujiulize, kabla ya Mo kuja kuifadhili Simba miaka hiyo ya nyuma, timu gani ilikuwa inafika makundi? Timu gani ilikuwa inafika robo? Je, leo hii taifa linaenda timu 4, ni nani? Ni Mo na Simba yake. Umeona? Huyu Yanga kaja kuongeza tu pointi msimu huu baada ya kuingia naye robo. Lakini hizi timu 4 zimewekwa na Simba. Umeona? Timu gani ya Tanzania Iliyoweza kucheza hatua ya pili kwenda makundi. Yaani unacheza timu mechi moja unaenda makundi. Ni Simba peke yake mpaka saizi. Na huu wote ni ufadhili wa Mo, kuwepo Mo. Kwa hiyo ni lazima tuijue kwanza, tumpe heshima yake Mo, tuijue Simba ina target gani, tuijue ubora wa klabu ya Simba. Sio unakuja unapauka tu. Oh, timu gani inaishia robo? Timu gani inaishia robo? Angalia leo Wydad Casablanca kaishia hatua gani? Umeona? Lakini pia angalia Simba ameenda kuvunja.